Mtazamaji popote pale ulipo unapotutazama, tuko katika hema la Katavi katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kubwa hapa ni kuonesha namna ambavyo wanafanya kazi katika maeneo yao mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi haipungukiwi na chakula kufuatia matumizi sahihi ya mbolea. Nipo hapa kwa ajili ya kukufahamisha mambo mengi yatakayoendelea hapa kutoka kwa wataalamu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, tukianza na mtaalamu wa matumizi sahihi ya mbolea. Kwa nini utumie mbolea? Alan Maliki yuko hapa, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Alan Mariki, ni kaimu manager kanda ya Mashariki. Kwa hiyo leo sisi TFRA ambayo ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania tupo Sabasaba na lengo kubwa ni kueleza kazi zetu ambazo sisi tunazisimamia kwa mujibu wa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009. Kwa hiyo pamoja na jukumu letu kubwa la kudhibiti ubora wa mbolea ambazo zinatumika hapa nchini, lakini vile vile kwenye section namba 4(1) ya sheria ya mbolea ya mwaka 2009 tunalo jukumu la kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi TFRA tumeshasajili mbolea na visaidizi vya mbolea takriban 466. Hapa leo tumekuja na baadhi ya mbolea ambazo tumezisajili na nipo hapa kwa ajili ya kuelezea juu ya matumizi sahihi ya hizi mbolea. Kwa hiyo naomba nianze na sehemu ya matumizi wakati wa kupanda. Lakini jambo la msingi na muhimu ni kwamba kabla ya kutumia mbolea kwenye shamba la kwako, lazima kwanza ufanye kitu kinaitwa soil analysis, yani uweze kupima afya ya udongo. Ukishapima afya ya udongo ndio sasa utajua kwamba udongo wako umepungukiwa kirutubisho gani na kirutubisho gani uweze kukiweka. Lakini hapa nimekuja na makundi manne ya mbolea. Kuna kundi la mbolea za kupandia, kundi la mbolea za kukuzia, za kuzalishia, na vile vile ninalo kundi la visaidizi vya mbolea ambavyo vinatumika kurekebisha tindikali au nyongo ya udongo au kitaalamu tunasema soil pH. Kwa hiyo tu kwa kuanza, hizi ni mbolea ambazo hii hapa inaitwa Minjingu Organic Hyperphosphate. Mbolea hizi zina kiwango kikubwa cha madini ya phosphate, yani phosphorus. Na madini haya ni madini ambayo yanahitajika wakati wa mmea unapoota, yani wakati wa ukuaji wa mizizi. Kwa kirutubisho cha phosphate ambacho kinapatikana kwenye mbolea za kupandia, ambapo kwa hapa kwetu mbolea maarufu inayotumika ni mbolea ya DAP. Lakini tumekuja kuelezea umma sio DAP tu ambayo ni mbolea ya kupandia basi, bali zipo mbolea nyingi ambazo zinatumika wakati wa kupandia. Kwa hiyo ni vizuri mkulima wakati anaenda kupanda mazao yake, yeye chaguo lake liwe kiwango kikubwa cha phosphate, lakini mara baada ya kupata vipimo vya virutubisho ambavyo vimekosekana kwenye hiyo mbolea yake. Mara baada ya kupanda mmea wako kuanzia siku ya 21, mmea huwa unahitaji kirutubisho kwa wingi cha nitrogen, na kirutubisho hiki cha nitrogen kinapatikana hususan kwenye mbolea ya urea, lakini zipo mbolea nyingi mbalimbali ambazo zinaweza kutoa kirutubisho cha nitrogen. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya mbolea. Kwa mfano hapa tuna SCA, hii nayo ina kirutubisho kikubwa cha nitrogen. Vile vile tuna urea ambayo ina kirutubisho kikubwa cha nitrogen. Kwa hiyo mkulima akishaweka kirutubisho cha nitrogen, sasa kinachofuata ni kuweka mbolea kwa ajili ya kukuzia, kwa ajili ya kuzalishia. Na mara nyingi zaidi huwa tunapenda matumizi ya mbolea, kwa mfano hizi CAN, calcium. Lakini hivi ndio jinsi kuanzia mmea unapandwa unakuwa na unazalishwa. Lakini tuna kundi lingine la mbolea ambalo linatoa virutubisho vitatu kwa wakati mmoja. Tunasema NPK. Kwa hiyo hapa hizi ni baadhi ya mbolea ambazo zinatoa virutubisho vitatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukazitumia kuanzia kupandia, kukuzia na kuzalishia. Kwa hiyo badala ya kutumia mbolea ambayo inatoa kirutubisho kimoja kwa wakati mmoja, unaweza ukatumia mbolea ambazo ni NPKs ambazo zinatoa zaidi ya virutubisho vitatu kwa wakati mmoja. Lakini vile vile nina kundi la mwisho. Hili ni kundi la visaidizi vya mbolea.
Hizi ni visaidizi vya mbolea ambavyo kazi yake kubwa ni kurekebisha tindikali ya udongo. Sasa naomba nielezee kwamba tindikali la udongo ni kitu gani na kwa jinsi gani inaathiri ukuaji wa mmea. Unaweza kuweka hizi mbolea zote hizi sahihi kabisa, lakini endapo hautojua kiwango cha pH cha udongo wako, inawezekana ukaweka mbolea na isifanye kazi. Kwa hiyo ni vyema ukapima udongo na ukajua unalima zao gani. Kwa mfano, mazao mengi zaidi yanahitaji pH kuanzia 5.5 mpaka 7. Hiyo ndio pH ambayo mazao mengi yanahitaji. Lakini kuna baadhi ya mazao yanahitaji za chini ya hapo au zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni vyema uweze kupima afya ya udongo, ujue kiwango cha pH, yani kiwango cha tindikali au nyongo kwenye udongo, ili mbolea unayoiweka iweze kutumika vizuri. Lakini pamoja na matumizi sahihi ya mbolea, vile vile kuna baadhi ya masuala mengine ambayo mkulima lazima ayazingatie kwenye matumizi sahihi ya mbolea. Kwa mfano, maandalizi ya shamba. Huwezi kwenda kuweka mbolea kwenye mimea ambayo haijapaliliwa. Maana yake hapo badala ya mmea unaotegemea kuchukua mbolea, mbolea itakuwa inachukuliwa na magugu. Lakini vile vile haiwezekani asubuhi mvua inanyesha, wakati huo wewe unaenda kuweka mbolea, mvua inanyesha na unaweka mbolea automatically, yani tu moja kwa moja ile mbolea haiwezi kufanya kazi kwa sababu yote inaenda kuchukuliwa na mafuriko. Lakini vile vile jua kali unaenda kuweka mbolea, hapo nini kinachotokea? Unaenda kuunguza mmea. Kwa hiyo tunasema wakati sahihi wa kuweka mbolea ni wakati ambao udongo una unyevunyevu wa kutosha. Udongo una unyevunyevu wa kutosha, sio mvua inanyesha unaweka mbolea, hapana. Unasubiri mvua inaisha, udongo unakauka kidogo, ila unakuwa na unyevunyevu, ndio unaweza kuweka mbolea.
Kwa majina naitwa Esther Solomoni Kapakala, afisa mdhibiti ubora mwandamizi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mojawapo ya jukumu la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ni kuhakikisha mbolea inapatikana nchini. Na katika kuhakikisha mbolea inapatikana nchini ni kupitia aidha kuingiza kutoka nje au kuzalishwa kutoka ndani. Katika kitengo cha uzalishaji wa mbolea wa ndani, mamlaka inahamasisha uwekezaji wa ujenzi wa viwanda vya mbolea nchini kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TAC. Uwekezaji wa viwanda vya mbolea umeendelea kufanyika tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Kulikuwa na kiwanda kimoja tu cha Minjingu, lakini mpaka sasa tuna viwanda takribani 17 ambavyo ni vikubwa na vidogo, na hivyo viwanda vinazalisha mbolea ya kuchanganya, kwa Kiingereza tunaita blends, fertilizer blends. Kwa hiyo hivyo viwanda kama nilivyosema ni vikubwa na vidogo, na kutokana na juhudi za uhamasishaji kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji tumefanikiwa kumpata mwekezaji mkubwa ambaye yupo amewekeza kwenye kiwanda cha mbolea kiko Dodoma, kinaitwa Itracom. Na hizo zote ni juhudi za kuhakikisha kwamba mbolea inakuwepo nchini kupitia uzalishaji wa ndani. Na kwa nini sasa tunajikita kwenye kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya mbolea vya ndani? Lengo ni kuepukana na zile gharama za kuagiza mbolea kutoka nje, ambayo serikali inaingia gharama kubwa kuagiza mbolea nje, kwa sababu mpaka sasa ni asilimia zaidi ya 90 mbolea bado tunategemea kutoka nje. Lakini kutokana na hii changamoto hiyo, na hivi karibuni mtakumbuka kutokana na changamoto za ugonjwa wa corona ambapo kulikuwa na mazuio ya mbolea kuingia nchini. Kwa hiyo serikali imeweka mikakati kwamba kama mamlaka tuwe na utoshelevu wa mbolea, na katika kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana tunaendelea na juhudi za kuhamasisha, na mpaka sasa kuna wawekezaji wengi ambao wanaonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea. Katika hivyo viwanda vingi nilivyosema 17, vipo viwanda vinavyozalisha mbolea ambazo ni vya kawaida, si vikubwa, na kuna vingine vinazalisha visaidizi vya mbolea na vingine vinazalisha mbolea za maji ambazo tunaitwa Foliar fertilizer. Na mbolea hizo zina mchanganyiko mbalimbali na zinafaa kwa matumizi kama mtaalamu wa matumizi ya mbolea alivyosema, kwa sababu kwenye mbolea tunaangalia vile virutubisho. Kwa hiyo wazalishaji wetu tunawapa elimu kwamba wazalishe mbolea kulingana na uhitaji wa afya ya udongo wetu. Ndio kikubwa tunachosisitiza. Kwa hiyo viwanda sasa hivi vimeanza kuzalisha kulingana na uhitaji wa afya ya udongo wetu. Na tuna viwanda ambavyo vipo kama nilivyosema vya maji vimejikita sana kaskazini, ambao wanazalisha mbolea za maji maji. Kaskazini nikizungumzia mikoa ya Arusha, Manyara na Tanga. Hivyo viwanda vinazalisha mbolea sana za maji kwa sababu kuna matumizi makubwa huko. Lakini hizi mbolea zingine pia zinazalishwa sehemu mbalimbali kama nilivyosema Dodoma, na pia kuna baadhi ya mikoa ya Pwani wanazalisha hizo mbolea, ambazo mbolea hizo pia zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna mbolea za asili na mbolea ambazo za asili peke yake, na kuna mbolea ambazo zina mchanganyiko wa asili na za viwandani ambazo zinaitwa kwa Kiingereza tunaita semi organo mineral, zipo ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea kupitia uhamasishaji wa viwanda vya ndani tunajikita kuwahamasisha wazalishaji wazalishe mbolea kulingana na afya ya udongo. Mamlaka tunamkaribisha mwekezaji kuja kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea, kwa sababu tunasema Tanzania sisi tumejaliwa, tuna rasilimali nyingi ambazo ni malighafi za kutengeneza mbolea. Tuna madini na tunajua tukisema mbolea ni vile virutubisho vinavyotokana aidha na madini au na gesi. Sasa tumejaliwa, tuna gesi, tuna madini na pia tunashirikiana na taasisi za madini kama hii inaitwa taasisi ya utafiti wa jiolojia, ambayo wao tumekuwa tukishirikiana kuangalia madini gani yanayofaa kwa kuzalisha mbolea. Kwa hiyo tunamkaribisha mwekezaji, tutampa ushirikiano, tutamueleza madini gani yanayofaa na taratibu gani za kufuata. Sisi tunatoa ushirikiano wote kuhakikisha kwamba mwekezaji anafanikiwa kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea. Na fursa ziko nyingi kama tunavyosema, matumizi ya mbolea hapa nchini bado ni kidogo. Kwa hiyo tunategemea viwanda vikiendelea kuongezeka bado kutakuwa na uhitaji mkubwa wa kutumia mbolea. Pia tuna miundombinu mizuri ya usafirishaji wa hizo bidhaa ambao ni malighafi na pia hata bidhaa itakayozalishwa ambao ni mbolea kwenda sehemu mbalimbali ndani ya nchi, na utoshelevu ukiwepo hata nje ya nchi mbolea tunaruhusu, tunatoa vibali vya kusafirishwa. Na kingine pia tuna fursa ambao kama nchi yetu tunajua yenyewe iko sehemu ambayo nzuri, tuna bandari ambao nchi jirani ambazo hazina bandari zenyewe zinaagiza mizigo kupitia Tanzania. Kwa kwetu ni fursa. Tunaamini wawekezaji wakija watapata pia fursa ya kuzalisha mbolea na hata kusafirisha kwenda nchi jirani, kwa sababu hizo nchi jirani zinategemea pia Tanzania. Kwa mbolea itasafirishwa, na tunao wawekezaji ambao walishaanza na wameanza kusafirisha pia mbolea kwenda nje. Kwa hiyo ni fursa mojawapo, lakini pia kuna fursa pia wataalamu wapo ambao wa kutoa elimu kwa wawekezaji. Elimu ya mbolea inatakiwa itolewe kwa sababu si kila mtu anaweza akazalisha tu mbolea, anatakiwa aelewe mbolea ni nini na kuna kanuni za kufuata ili kuzalisha mbolea. Kwa hiyo sisi tunatoa pia elimu kwa watu ambao wanaonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea.
Mtazamaji, umepata kufahamu kwa upana wake. Kama wewe ni mjasiriamali, ni mwekezaji na unatamani kuwekeza katika tasnia ya mbolea, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA wako hapa kuhakikisha kwamba wanakupatia elimu ya kutosha kuhusiana na uwekezaji wa viwanda vya mbolea nchini. Mtaalamu ameelezea mafanikio yaliyopo tangu taasisi hii kuanzishwa. Ilikuwa na kiwanda kimoja tu cha uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi, lakini sasa hivi tunaona viwanda viko vingi vimetajwa zaidi ya 15, tunaweza kusema 15 hadi 17 Vya uzalishaji wa mbolea mbalimbali nchini, akiwa amezitaja mbolea za vimiminika ambazo zinatumika zaidi na ukanda ule wa kaskazini kule mikoa ya Manyara, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, lakini mbolea nyingine ambazo amezitaja zikiwa zinazalishwa na viwanda mbalimbali na kiwanda kikubwa kabisa cha uzalishaji wa mbolea nchini, ikiwa ni sehemu ya fursa au mazingira rafiki ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali kuhakikisha kwamba fursa, mazingira rafiki, miundombinu rafiki vinawekwa kwa wawekezaji wetu waweze kuwekeza katika tasnia ya mbolea nchini, tuweze kuondokana na utegemezi wa mbolea. Maonesho 47 ya kimataifa ya biashara yanaendelea na TFRA wako hapa wakiendelea kutoa elimu kwako wewe mwekezaji unayetamani kujikita katika uwekezaji wa tasnia ya mbolea nchini. Karibu sana, wanapatikana Katavi hapa kwa ajili yako. Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Chao.